Hivyo yule anayewasimamia kwa mfano wafanyikazi wake vizuri, akawalipa ajira zao kwa wakati wake, utaona katika kazi yake ile baraka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aijalia ndani yake. Kinyume na hivyo utapata taabu na dhiki, dhiki sana. Wallahu musta'an. Kwa wewe kila unavomtia dhiki yule mfanyikazi na una uwezo wa kumlipa, wamdhulumu. Kuna wengine wallahi wawadhulumu, mbali na kuwadhulumu, kuwapa mshahara wao. Yule mfanyikazi akifanya jambo basi afuatwa na matusi pale. Mbali na matusi wengine hupigwa haswa. Mtu baba mzima ana watoto kule nyumbani, aweza kuwa yule aliyemwajiri yule ni kwa sababu tu Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo wa kidunia. Lau kama yeye pia atageuka ampige kofi ya mangume atammaliza. Lakini akiangalia mimi na watoto nyumbani na mke nyumbani waniongoja, hii ni kazi naifanya, nsije nikaharibu, ndio chanzo Allah amejalia sababu ya riziki yangu, basi afanya subra tu, afanya subra. Kwani mara ngapi atokee tena, haswa mtu amekwenda nchi nyingine, aweza kwenda nchi fulani kwenda kufanya kazi, baadhi ya wale ambao wachukua wale wafanyikazi akawa watamdhulumu yule mtu mpaka kufikia kumpiga. Ukamwona mtu mzima yuangalia tu atafanya nini, yuko kwa watu na huu ndio aliyemwandika kazi na hana uwezo, basi wafanya subra tu. Lakini sio wote, wengine wanapotelea mbali bwana, kwa sababu ya sijui shilingi 20,000 ndo mpige mimi makofi, rusha kitu kisawasawa. Tajiri ana sukara na presha papatika kama kuku, ndio onyesha ulikuwa fikiria zile pesa zako zitakusaidia, kula ngumi ambavu kisawasawa, sasa enda kujitibu huko. Na huyu yuaregeshwa kwao, potelea mbali, yarudi kwao kwenda kuuza makaa. Kwa nini yarudi kwao? Wewe si watu wote waweza kusubiri, lakini ukamwona mwingine asubiria yale madhila anayoyapata, watu wawadhalilisha, lakini Allah, nitafanyaje bwana? Ndio njia ya kupata riziki yangu, nitafanyaje? Afanya subra. Makosa makubwa sana, wallahu almusta'an. Kwa wale waliojaliwa kuwa chini yako waheshimu. Lau kama tuseme kwa mfano watu wangekataa kila mtu kufanya kazi kwa mwenzako, tungeishi vipi sisi? Kikweli yani wewe waweza kufanya kazi zote wewe peke yako? Huwezi. Binadamu ameumbwa yuko hivi, yuko yeye na mwenzake. Yeye wamuhitaji mwenzake kama vile mwenzake amuhitaji yeye. Kwa usijione huwezi kuishi bila hao wenzako. Hata huo utajiri wako uliokuwa nao umeupata vipi? Allah amejalia kuwa wewe wauza, wale wenzako ndio wanunua. Watu wakususie waseme sasa hakuna mtu yote kununua chochote kwake, chana nayo. Utakwenda wapi wewe? Nchi kubwa za maana zikifanyiwa mambo kama hayo zatikisika, itakuja mtu tu kibinadamu tu kimoja, nchi biakmali, wakaambiwa kuwa hakuna nchi yoyote nyingine itafanya biashara na nyinyi, watikisika katika uchumi wao, itakuja mtu bwana. Kwa hiyo wewe wahitaji wale wenzako, si wadharau. Yule unayemuona mtu mdogo yule, wewe umuhitajia, hata kama yeye kazi yake pale kwako ni kufanya kitu ambacho wewe ukiona ni kitu kidogo, lakini wewe huwezi kukifanya. Wewe huwezi kukifanya. Wallahu.